Kabla hujapiga DG sawa.
Go! Uko vizuri injinia. Go! Wala wote wako vizuri.
Haya ni mashindano ya pili tangu yaanzishwe mwaka jana ya Maji Cup, ambapo leo tuko kwenye kilele cha fainali baada ya mchujo uliofanyika mikoani. Mashindano haya yanashirikisha taasisi chini ya Wizara ya Maji na wanachama wa ATAWAS. ATAWAS ni umoja wa watoa huduma za maji ikiwemo mamlaka za maji. Kama ambavyo mnafahamu, upotevu wa maji unapelekea wengine wasiweze kupata huduma hiyo na kufikia malengo ya millennium. Lakini pia mnafahamu miundombinu ya maji inajengwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kama wananchi, kupitia michezo hatuna budi kuungana kuhakikisha miundombinu ya maji inatunzwa ipasavyo. Lakini pia upotevu wa maji unasababishwa pia na wizi wa maji. Hivyo hatuna budi kupaza sauti kwa pamoja kuhakikisha tunatokomeza upotevu wa maji ambao kwa sasa uko kati ya asilimia 30 mpaka 40 kwa wastani kwa nchi nzima. Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Mhandisi Anthony Sanga, amenielekeza kuja kuzindua mashindano haya na ameniambia kupitia michezo anataka kuona maelekezo yake ya mamlaka za maji nchini zikiwa ziko pamoja, zinashikamana kuhakikisha zinafikia lengo la serikali la kupeleka maji asilimia 95 kwa mijini na asilimia 85 kwa vijijini.
Dhima kama walivyosema wenzangu ni kwanza kujenga umoja, lakini michezo ni afya. Tunatekeleza maelekezo ya serikali kwamba saa hizi wafanyakazi wa umma wajitahidi wafanye michezo ili kuimarisha afya na utendaji, sababu watu wanapokuwa na afya bora ndio utendaji pia unapoimarika katika utendaji, kwa ufanisi wao wa kazi. Kwa hiyo tuko hapa kama mnavyoshuhudia kwa ajili ya mambo haya. Kama ATAWAS tulianza mwaka jana, tulifanyia Dodoma, mwaka huu tutafanyia hapa Morogoro na tutaendelea miaka na miaka. Siku nyingine mtaona tuko Zanzibar, kama mnavyoona wenzetu wazawa wako hapa wameshiriki leo na wameshinda katika mechi ya ufunguzi. Tunatarajia kuwa hivyo. Tuna timu 32 ambazo zitashiriki katika mashindano haya kwa mtoano wa timu tatu tatu kwenda timu mbili mbili, na baadaye tutamalizia mashindano yetu.